Amesema hayo muuguzi kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja Hafsa Aribu Ali wakati akizungumza na Tifu TV huko Dimani, wilaya ya Magharibi B. Amesema ni vyema kwa wanawake waliofikia ukubwa kujichunguza wenyewe ili kujigundua mapema iwapo watapoona dalili ya maradhi hayo.
Tuna deal na wanawake, ijapokuwa kwamba wanaume pia na wao inasemekana kwamba wana asilimia yao moja ya kupata hii saratani, lakini zaidi ya asilimia 99 ni wanawake. Kwa hiyo mwanamke yeyote ambaye tayari ameshakuwa tu ameshapata ukubwa, tayari anakuwa ameshaanza mabadiliko katika mwili wake. Kwa hiyo muda wowote mabadiliko pia yanaweza kutokea. Sawa? Kwa hiyo kuanzia, yani mwanamke yeyote ambaye ameshapata ukubwa tu tunamshajihisha aanze kujichunguza mwenyewe nyumbani. Akiwa hawezi anaweza kwenda kituo cha afya labda kila mwezi kwenda kufanya vipimo.
Aidha, wamewataka wanawake kuchangamkia fursa zinazotolewa na madaktari juu ya elimu ya maradhi yao ili kuweza kuepukana na ugonjwa huo.
Wao wanatamani hii elimu iwafike, lakini kutokana na kwamba changamoto hizi na zile, labda pengine elimu zaidi inatolewa TV, ni wengine unakuta muda pengine mtu pengine kipindi kinaonyeshwa yeye labda yuko makazini au kwenye pirika nyingine anakuwa hazipati vizuri, lakini zikitokea fursa kama hizi wakipata elimu basi mtu anakuwa anachangamkia, kwa sababu wengi wao sasa hivi washaamka na wanataka kujua zile dalili hasa ni dalili zipi, ili wajue zile dalili, yani wapate kujigundua mapema kifupi.
Nao wananchi waliopatiwa matibabu na elimu hiyo wamewashukuru madaktari kwa ujio wao na kupatia elimu kuhusiana na maradhi ya saratani ya matiti, kwani wameweza kujua mambo mbalimbali ya kujikinga na maradhi hayo.
Za kutibu za maradhi ya maziwa, ndo nkaja pale nkasema nkamwombe Mwenyezi Mungu na madokta na wao ndo wanaojua hekima zote. Kwanza tunamtanguliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ekesha nashukuru madokta kuwa kuja kutuambia kwamba watahudumikia katika maradhi haya ya maradhi ya maziwa, kuwa mimi sijapenda kudharau na nimependa kumleta mke wangu, yani nataka apoe asiteseke sana.
Na waendeleze madaktari wetu wapate kutuhudumia kwa vizuri, na kila mwenye matatizo asogee hapa ili kujijua zaidi na kupata matibabu.
Mimi naambia fursa ndio tuzitumieni, kwa sababu leo hapa utapata bure tuseme, lakini sasa ukitoka sehemu nyingine itabidi ulipie, na sasa kutoka hali ya maisha ilivyo ngumu, tutumie fursa kama hizi tunazozipata.
Nikiripoti ni mimi Hilal Kasim wa Tifu TV.